Sema amen. Tumeishi na wao vizuri. Nimekuwa kiongozi wa wana maombi hapa miaka 2 nikiwa kiongozi mkuu, nikakuwa tena vice karibu miaka 2, nafikiri hivyo. So nikawaongoza vile niliweza. Sema amen. Na nilifanya mambo mingi, mkiasahau shauri yenu. Mimi nilifanya nikiwa nafanyia Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuwaona Mungu wa mbinguni awabariki zaidi, na muendelee hivyo hivyo. Wanakwaya ministry Gisubizo, mimi ndio tulianza Gisubizo huku Kenya, tulianzia Umoja, nilikuwa miongoni mwa wao. So kuwaona leo ni furaha kwangu. Mungu wa mbinguni awabariki. Sema amen. Sio lazima mnione kila siku, bora tu nipande mbegu niende kupanda mbegu ingi mahali kwingine. True Worshipers, Mungu wa mbinguni awabariki. Sema amen. Mmekuwa baraka na Mungu wa mbinguni awaongezee na muendelee hivyo hivyo, msivunjike moyo, bado matunda iko mbele. Haleluya. Wanakwaya wote wa mji wa Kitengela, wa mama, wa shosho, Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Wa baba, wazee, Mungu wa mbinguni awabariki kukuja. Tuliishi na nyinyi vizuri, sijakuwa na kesi na mtu. Amen. Labda yule alikuwa anataka kuleta kesi na sikuwa na kesi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tuliishi na nyinyi vizuri kama watu wanaenda mbinguni. Mungu wa mbinguni mwenye anajua kulipa asisahau kazi yenu. Mungu wa mbinguni awalipe zaidi. Sema haleluya. Nashukuru hawa ni washirika wangu. Hebu msimame, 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 msimame. Msimame, msimame. Msimame, msimame. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hawa watu tuliishi na wao vizuri. Nimeongeza kusema tena, Mungu wa mbinguni awabariki zaidi. Kaeni. Hii kijiji mimi nimekaa huku miaka 15 na miezi 7. Nilikuja 2009 mwezi wa pili tarehe 28 ndio siku ilikuwa Thursday. Nilifika hapa Thursday asubuhi mapema sana saa 11 ndio niliingia Kenya. Wakati nilifika, Bwana Yesu asifiwe, ilikuwa saa 11. Wakati niliingia Kenya nilikuwa peke yangu. Wakati nilifika kwa mpaka nikaambia Mungu, sasa nimeingia mahali sijui, ukawe na mimi. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa pamoja na mimi. Sema amen. Saa hii nilikuja peke yangu nikiwa mmoja, saa hii tuko watu watano kwa nyumba. Jina la Bwana liinuliwe sana. Haleluya. Hiyo tumeiweka hapo. Nashukuru Mungu wazazi wa Mama Abi kwa sababu wamekuja pia wao, wakakuja ili tuambatane, tusherekee pamoja kile Mungu amefanya. Mahali muko tumekuwa na wao asubuhi, wengine wakarudi, lakini wale wako nimewaona. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sema haleluya. Kuna wazazi wangu wamekuja, mama na baba, naomba wasimame. Naomba wasimame, mwapige makofi. Sawa. Mama ameshika mjukuu. Najua sasa wajukuu sasa wakiona washosho lazima wasinzie. So tumeshukuru sana kuwaona na mmefanya vizuri. Mimi nilikuwa na haja nikisema wakuje tu, hata wakisema bye itakuwa imetosha. Kwa hiyo kuwaona imekuwa furaha kwetu. Mungu wa mbinguni awabariki. Mama Charedi, huyu mama tumeishi naye vizuri. Mama, naomba usimame. Naomba usimame. Huyu mama tumetoka mbali na yeye.
Si ile watu wanapendekeza. Unajua watu wako na unafiki siku hizi, wanapendekezanga mtu kwa umati wa watu ndio watu waone huyo mtu ako sawa. Lakini huyu mama, Mungu wa mbinguni anayejua kulipa, Mungu wa mbinguni akulipe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Aliniombea na mimi nikamuombea, akanibariki na mimi nikamubariki. Kwa hiyo tumetoka mbali na tutaenda mbali. Sema amen. Nilienda kwake nikaenda kumuaga, nikamwambia bye, kukuona leo hapa, Mungu wa mbinguni akubariki mama. Siwezi ongea mingi zaidi, lakini ile nimeongea iko kwa moyo zaidi. Ubarikiwe na uzidishiwe zaidi. Mumupige makofi mazuri.
Mchungaji amesema kidogo tu.
Yes.
Kuna neno moja mchungaji moja amesema mambo ya hiyo kanisa Great Commission. Hiyo imekupatia vitu mbili ya maana sana maishani mwako. Harusi yako tulikuwa huko. Kumwagiwa mafuta umemwagiwa huko. Kwa hivyo ni ombi langu, ukienda huko ufungue hiyo kanisa.
Haleluya. Haleluya. Aturudi nyuma, tunasonga mbele. Yes. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni mama akubariki sana. Kuna watu tuliishi na wao vizuri hapa sana sana sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Wakati nilifika huku Kenya niliomba sana. Kenya sina deni ya kuomba Kenya. Amen. Kenya nilihubiri. Nilihubiri kwa hii soko nikiwa peke yangu. Hii soko. Kuna watu walikuwa wananipita wananiuliza, kwani walikuwa wanauliza brother yangu, kwani huyu ndugu yako kwani amekuwa na shida gani? Maana nilikuwa nahubiri, hata unahubiria watu, hata watu wenye hawakusikii. Mtu anapita tu unamhubiria mpaka anasimama anasikia, mpaka unaona huyo mtu ako na interest ya kusikia. Hiyo kitu nilihubiri Kenya. Kenya mahali sijawahi fika ni mahali pachache tu. Sina deni hapa Kenya. Jambo lingine nikielekea kumalizia. Leo nta bintu byinshi twabivugira iwacu. Amen. Amina. Nataka kushukuru majirani. Tumeishi na wao vizuri. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Covenant, nataka kuwashukuru. Mmetupatia kikao cha wana maombi. Hiyo kikao ni mimi niliiweka. Mimi, wasiwaambie mtu mwingine. Ni mimi niliiweka. Hiyo kikao nilitafuta, nikaitwa majina, ili tu tulikuwa na mama hapa Charity. Mumupigie makofi mazuri. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tumepanda mbegu, mkiharibu shauri yenu. Halo. Huku Kenya niliingia nikafanya, nilikuwa natarajia hata mimi niende ngambo kama wengine. Ilikuwa 2009 nikiwa kwa maombi, sikuwa najua watu wako hapa. Asubuhi nikasikia wamama wanaongea hapa, tulikuwa kwa karumu kadogo, wakaongea wakasema hapa kuna Mkongo ni kama anataka kwenda ngambo. Ilikuwa 2009 mwezi wa 9. Ati Mungu amewaambia, ni walikuwa wamama wa Kenya, ati Mungu amewaambia ati kuna Mkongo ako hapa anaombea kwenda nje, ati bado hataenda sahi, bado ako na siku hapa. Niliteremuka hiyo mlima nikiwa niko na uchungu, nikasema kwani hawa mama ni sijawaambia ni nini nimekuja kuombea hapa, ni nini nimewaleta hapa? Lakini kusudi ya Mungu ilikuwa nifikishe siku ya leo. Kuna sijawahi fungiwa nyumba hapa Kenya kwa hiyo miaka yote. Lakini kuna siku nilitoka mlimani wa siku 7. Sasa nikapata, nilikuwa nimebaki Kayole, ndugu yangu alikuwa amekuja huku. Nikapata ameweka kufuri kiateka.
Ilikuwa ni nyumba ya 1000. Ilikuwa ni nyumba ya 1000. Kayole. Walikuwa wamenifungia nyumba ya 1000. Sasa kufika kwa hiyo murango, niliambia Mungu, kuanzia leo mpaka wakati nitatoka Kenya, nisione tena caretaker akija kuniambia mambo ya rent. Kutoka hiyo mpaka wa leo, hata hii mwezi nilikuwa nimelipa. Mungu aliyefanya hivyo ainuliwe zaidi. Sema amen. Huku Kenya nilifanya kazi mingi. Nilifunza French, niliuza vitenge, nilifanya mjengo, nilifanya kwa kampuni, nilipiga keyboard, nzi no gucuranga. Nikaendesha pikipiki, nikauza maziwa, nikajenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kazi sijafanya hapa. Amen. Nashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu amefanya hiyo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ningekuwa ningeenda ngambo kitambo, lakini ikaenda ikakwama 206, 2016, 2016. Nilikuwa process yangu ilikuwa imefika embassy, kwa nasema ilikuwa ni mwezi wa 6. Nikasema hapa kuko sawa. Kuanzia hiyo wakati ikaenda ikakwama. Juzi wakati sasa nilianza hii ya Canada, sikuwa na expect kwamba itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifika mwezi wa 7, sijui mwezi wa 7, Amerika ikanipigia. Wakaniambia sasa tunakuhitaji. Nifanye nini? Nikauliza maswali mingi. Mlinikataa. Sasa mnanihitaji tena? Nikawaambia siwataki. Wakaendelea kunibembeleza mpaka saa hii ninaenda wakiwa bado wananibembeleza. Kuna mtu aliniambia jambo. Sema haleluya. Mungu akifungua murango, anaendanga na hiyo murango, hawezi akaiacha hapo. Ndio hata siku ingine shetani asijaribu tena kuifanya nini? Kuifunga. Sawa. Hii ikakuwa mpaka wa leo. Tunashukuru Mungu. Sema amen. Kuna watu wachache naenda kushukuru, baadaye nimupatie nafasi naye aongee. Nashukuru kwanza yeye, maana hizo vitu zote tulipatana huku Kenya alivumilia wakati sina pesa. Wakati walitubomolea nyumba, unajua nilikuwa nimejenga, labda kuna watu wajui. Wakati walitubomolea nyumba niliomba ombi moja, walibomoa nikiwa niko safarini. Niliomba ombi moja, nilikuwa kwa huyu ndugu. Huyu ndugu alitupokelea na bibi yake. Msimame, naomba msimame, naomba msimame, naomba msimame, mwapige makofi mazuri. Huyu ndugu alitushikilia ni wiki mbili ama wiki moja na nusu kwa nyumba yake, akiwa na tuhoste sisi, mimi na mama na watoto. Alikuwa anachukua watoto asubuhi, anawapeleka shule, anaenda kuwarudisha jioni. Walitukulisha karibu siku 10, na Mungu wa mbinguni awabariki zaidi. Kaeni chini sana. Wakati sasa nilikuwa kwake, walikuwa wamelala watoto na mama, nikabaki kwa sitting room, nsigara muri saro. Niliomba ombi moja. Niliambia Mungu, sijawahi kuwa mzigo wa mtu yoyote. Sitaki kuwa mzigo wa mtu yoyote kwa sababu nimebomolewa nyumba. Halo. Nabwiye Imana ngo Mana, sinkene kuba umuzigo w'umuntu uwo ari we wese. Sinigeze mba umuzigo w'umuntu uwo ari we. None uzonyemerere iri sengesho ngusenze bibe umuhamya wanje nawe. Nuko ngwamare nja gusenga, baadaye nikaenda kuomba. Hawa wachungaji simwapige makofi mazuri jameni. Wow.
Wakati nilikuwa nimeomba, nilikuwa nimelala, sauti ya Mungu ikanikujia nikiwa nimelala, ikaniambia neema yangu imekutosha. Hamjanielewa? Neema yangu imekutosha. Nimemaliza, hii ni mwaka nikiwa kama sina kazi. Nilikuwa nakula neema asubuhi na mchana mpaka wa siku ya leo. Hiyo neema naishukuru Mungu. Kuna wakati mtu alinitumia pesa kutoka Marekani akiwa amelala usiku, Mungu akamwambia unajua Ndayishimiye? Unamjua? Enda mtumie dola 200. Akamwambia hajaniomba pesa. Sasa nitamtumia pesa aje? Akarara. Akafanya moyo kuwa mugu. Sina namba yake. Ilikuwa karibu miaka 6 bila kuonana naye hata kuongea. Sasa siku nyingine yule mtu akarudi akamwambia, chenye nilikwambia ulikataa. Akaamusha bibi yake akamwambia, sasa hapa kuna maneno. Shida ni nini? Kuna mtu ananisumbua hapa. Ananiambia nitumie Ndayishimiye dola 200. Bibi yake akamwambia, unajua nini? Fanya hicho Mungu anakuambia. Sasa akaanza kunitafuta. Akatafuta, akatafuta na mimi akakuja kuniandikia, hata sikumjibu kwa sababu niliona huyu tu ni mtu ananipotezea wakati. Sema haleluya. Baada ya hiyo akakuja kuniambia, tafadhali naomba niongee na wewe. Kwanza kabla niongee na wewe akatuma pesa, nikamuonesha, nikamwambia angalia, ndio hizi pesa 20,000 ndio hizi zimeingia. Akaanza kueleza habari vile kulienda. Dola 200. Nikachukua 2,000 nikaenda nikaweka kwa kikapu, nikamwambia Mungu, hii ni fungo lako la 10. Siwezi kula nikunyime, maana umenitafuta na mimi hii ndio yako. Neema ikiwa juu yako itakutafuta. Nashukuru Mungu vile ametulisha, ametuvika, ametulinda na watoto. Tunashukuru Mungu sana. Mungu wa mbinguni amubariki sana, amevumilia. Saa zingine unajua changamoto ni mingi za hapa na pale, lakini akavumilia kama mama wa nyumba mpaka sasa ameshikilia mwito mpaka wakati wa saa hii. Si mnaona ako sawa? Si mnaona ako sawa? Na saa zingine anaweza nyamaza, lakini najua ile huwezi ishi na mtu ukose kujua kile kiko ndani yake. So kwa hiyo namshukuru sana. Kuna kitu nimeiga, usishukuru mtu wakati kama yuko. Mwambie akiwa hadharani, bado akiwa ako hai. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni afanye nini? Amubariki. Wengine nitashukuru ni wazazi wangu, wametoka Rwanda, wametushikilia kwa njia moja na nyingine, wametuombea, wametupatia mashauri, wamefanya nini. Mungu wa mbinguni awabariki. Wametupatia pesa, wamejitoa kama vile sasa mzazi anafanyia mtoto. Unga, walikuwa wanatuma unga, tulikuwa tunaichangia, kwanza twageze tuisangira n'abariye. Apotre umaze kubwiriza hano twageze tuyisangira. Yafu twageze tuyisangira. Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha. Ndashimira kwa data bukwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa baba mkwe, walinisaidia ile waliweza. Walifanya juhudi lolote. Mungu wa mbinguni, muambie mahali wako na nyinyi mko hapo mmerepresent. Mungu wa mbinguni awabariki zaidi. Tumetambua kile mumefanya kwa ajili yenu. Kuna wakati nikimalizia, kuna wakati nilifanya nililipia kuna tulifanya vitu za kusaidia watu hapa sana sana. Nililipia, mama alikuja akaniambia, aliona akaona kuna mtoto haendi shule, akakuja akaniambia, sasa nimeona mtoto haendi shule, tufanye nini? Tumlipie. Nikamwambia ni sawa. Kila mwezi nilikuwa nampatia 1000 1000 1000 1000. Mwaka ikaisha. Ni mwaka sijui miaka miwili tukamlipia school fees miaka miwili. Baada ya hiyo wakati sasa tulibomolewa, kabla tubomolewe, mtu akiwa kongambo akanipigia akaniambia, kuanzia leo mambo ya school fees ya watoto uisahau. Amelipia watoto wangu miaka miwili.
Mahali yako hata akija Mungu wa mbinguni amubariki zaidi. Amen. Chochote unapanda ndicho utavuna. Hari abantu kubera ibyo bintu, reka mbivuge kandi nibyo bitumye inzira zifunguka. Hari abantu igihe nacuruzaga amata, nageze nza wakati nilikuwa nauza maziwa, nilikuwa naingia kwa nyumba ya mtu nikiona labda hana pesa, namwambia hii wiki usinilipe, nitakuwa nakuletea tu maziwa. Asubuhi nakuja nagonga kwake, namwambia leo chukua maziwa. Ananiambia sina pesa. Namwambia usiniulize mambo mengi, leta kikombe nikuwekee maziwa. Kuna mwenye nilipatia maziwa miaka 3, mjane na wengine na wengine na wengine. Hiyo yote ile maneno mazuri walitamuka nyuma yangu, hiyo ndio bado inanifuata mpaka wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ninashukuru mama, kuna wakati alikuwa ananiambia supatie fulani maziwa, namwambia ni sawa, enda umwambia kuja achukue maziwa mwezi mzima, bila kung'ang'ana, tukiagiri kitu, tulikuwa tunafanya kitu moja. Nitawamisi sana. Na hiyo ni Mungu alifanya hiyo, sio mimi. Msinitazame, msiniangalie, ni Mungu amefanya. Mimi nimekuwa chombo tu, anitumie niwe kama chombo, lakini ni Mungu alikuwa anawatembelea. Nashukuru Pastor Shinga, nikimalizia alafu nimpatie. Nashukuru Pastor Shinga. Shinga, Pastor nakuomba simama, simama. Simama tu. Mumpigie makofi mazuri. Amekuwa rafiki, tumeomba na yeye mara mingi, tumechangia mara mingi, tumeongea ile yetu, ile yenye natuhusu, ile yetu. Mungu wa mbinguni akubariki. Mahali tumetoka ni mbali na mahali tunaenda ni mbali. Mungu akubariki. Pastor Rutebuka, Mungu akubariki. Nimeongea kidogo lakini Mungu, hebu simama na wewe, simama tu. Simama tu, simama tu. Nakuomba. Mungu wa mbinguni akubariki zaidi. Ubarikiwe. Ni mengi siwezi yamaliza. Ndayizeye, simama ndugu yangu. Ametoka Kasarani kwa niaba yangu. Simama, mumupigie makofi mazuri. Uriya twasangiye byinshi. Mungu wa mbinguni akubariki. Maombi yangu kwangu kila mara na kuombeanga, na Mungu atatenda. Ubarikiwe zaidi. Sema amen. Mungu, hebu simama. Simama tu. Mumupigie makofi mazuri. Mungu wa mbinguni akubariki. Na kuna kitu Mungu atatenda. Amen. Sasa naona watu wote naweza waongea. Naweza ongea kwa, niongee kwa huyu, niongee kwa huyu. Joel ubarikiwe. Deni sinobona uko mbivuga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. John n'umugore wiwe sinobona uko mbivuga. So none rero kubw'ibyo ndagira ngo mbasezere. Ntabazabana, ntazazibana zidakomana amahembe. Kandi aho twayakomaniye ni mu gitaramo. Mu gitaramo. Kuko nta handi nabaga. Nta imishugi nti yo gufatira mu ikanisa, yo gufatira mu murima. Bwana Yesu asifiwe. Uwo nuba arige wenda nateye haleluya wenda ziragukwaza. Wihangane umbabarire. Ngiye ngusaba imbabazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuko mu ikanisa abantu bazakwazika ku bintu bitoye. Uba wenda naraguciyeho cyangwa wenda yarambwiye nkuzanira amata ngatinda cyangwa sinaza. Abantu bazabika ibintu byinshi bitandukanye. Mumbabarire. Bwana asifiwe. Cyangwa ntaragukiranukiye aho wifuzaga ko no gukiranukira. Aho ngiye ntabwo ari mu ijuru, ni mu isi, ni kama kawaida. No kugenda tudaseze ntibikwiriye umuntu wakijijwe uba mu nzu y'Imana. None rero uwo noba narakwajije ambabarire. Nimba atari naha n'uwuzi wenda n'uwo munahura ukumva aramvuze, umubwire ngo yasabye imbabazi. Yo sorry. Mkionana na mtu akianza kusema Alex Alex, umwambie ameomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimewaaga, taenda next week.
Kwa hiyo mubaki na Yesu. Maombi yangu kila siku ni ili Mungu na nyinyi awafungulie njia. Amen. Abantu barose ibintu byinshi bararota, uko abantu bose bari bafite inzozi zanje, buri wese yaryama ngo ararose ngo ndagiye, agahamagara, yaryama ngo yabonye nagiye, agahamagara. None rero byageze, mushime Imana. Wacha nimupatie mama naye afupishe kiasi, ndio nipatie watu nitapatia watu wanne peke yake, nirudishe kiongozi wa ibada muda. Mungu wa mbinguni awabariki zaidi. Na yeye ataongea Kiswahili. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Turashima Imana ko tugejeje amasaha duhumeka umwuka w'abazima.
Anashukuru Mungu kwa sababu Mungu ametulinda.
Kandi turashima Imana ko Imana yaraturinze tukaba tugejeje amasaha.
Na nashukuru kwa sababu Mungu amewalinda mpaka saa hii.
Sasa njewe ntabwo menyereye kuvuga hano imbere cyane.
Yeye hajazoea kuongea, lakini inakuja, inaendelea kukuja.
Ibyo mvuga bidakwiriye mbaje kubasaba imbabazi kugira ngo mutabitwara.
Yeah. Inaanzanga hivyo.
Turashima Imana ko Imana yaturinze imyaka 15.
Nashukuru kwa sababu Mungu ametulinda miaka 15.
Naje niga segonderi.
Alikuja akiwa naiga secondary.
Mu wa gatatu.
Form 3.
Ndiga ndarangiza mbona diplome.
Akasoma akamaliza akapata diploma ama certificate.
Nyuma mbona umugabo.
Baadaye akaona mume.
Nyuma yaho mbona abana.
Baadaye akaona watoto.
Umukobwa wacu mukuru afite imyaka 9.
Msichana wetu mkubwa ako na miaka 9.
Muri uru rugendo mu buzima busanzwe ngewe nari mfite famille.
Kwa hii kawaida alikuwa na familia.
Ntabwo ngewe nigeze mba mu buzima bubi.
Hakuishi hata mimi sikuishi maisha mabaya.